Katika nyumba ya Bwana kuna nguvu ya ajabu. Katika nyumba ya Bwana kuna weza wa ajabu. Katika nyumba ya Bwana kuna nguvu ya ajabu. Katika nyumba ya Bwana kuna weza wa ajabu.
Tunakuwa tunazunguka, tunaishi maisha ya kawaida, lakini mitazamo yetu inakuwa imefungwa mahali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna ushindi unaopatikana pasipo kuwepo na shindano, pambano au vita. Bwana Yesu asifiwe. Maanake tunaposema ushindi, maanake lazima kuna sehemu ulipita, aidha kuna jaribu ulipita, aidha kuna vita ulipita, au kuna pambano lolote ulipita, ndio tunapata nini? Ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi kupita kupata huo ushindi kabla hujapitia vitu hivyo. Ushindi mkubwa unatokana na vita ambayo umepitia. Bwana Yesu asifiwe. Ushindi mkubwa unatokana na vita kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mara nyingi tunashindwa kushinda au kupenya kwa sababu tunaopita kwenye tatizo au changamoto, tunabaki kutazama zile changamoto ambazo tunazipitia, tunabaki kutazama hali ambayo tunazo, tunabaki kutazama maisha ambayo tunaishi na kukosa kutazama yule ambaye tunamwamini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunashindwa kumwamini Mungu na kumtazama yeye ambaye ana majibu ya kukuvusha sehemu ambapo unakuwepo. Tunabaki kuangalia hali tulizonazo, tunabaki kuangalia maisha tulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie katika kitabu cha Kutoka kuanzia mstari wa 12. Kutoka kuanzia mstari wa 12 pale. Kutoka 14 mstari wa 12.
Kutoka 14 mstari wa 12, Biblia inasema, neno hili silo tulilokuambia huko Misri, tukisema tuache tuwatumikie Wamisri? Maana ni afadhali kuwatumikia Wamisri kuliko kufa jangwani.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona wana wa Israeli baada ya kufika katika jangwa, mbele wanaona bahari, huku wanaona Israeli wanakuja. Hali ya kwanza iliyokuja, mtazamo wao walianza kutazama kile mahali walipo. Bwana Yesu asifiwe. Ukianza mstari wa 11 pale utaona wanamwambia Musa, kwa ukuona kama kule kuna makaburi, ukaamua tuje kufia jangwani. Maana yake mtazamo wao uliishia kuona pale tayari ni kifo. Bwana Yesu asifiwe. Hawakuona kuvuka katika maisha yao, hawakuona kutoka pale. Wao kwa haraka mtazamo wao wapeleka tunaenda kufa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu kule mwanzo alionyesha mapigo mengi sana ili tu kuonyesha kwamba ukuu wake ukoje, lakini bado haikutosha kubadilisha fikra na mtazamo wa wana wa Israeli kumwamini yeye. Bado wanafika kwenye bahari wanakata tamaa na kuanza kulia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunamwona Musa naye anaanza kulia, anamfuata Mungu. Mungu anamuuliza, unalia nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa kawaida unaweza ukashangaa, unaona uko kwenye hali ngumu, umefika sehemu ngumu, unalia, unamwambia Mungu angalia. Mungu anakuuliza unalia nini? Haoni unacholilia kwa sababu haoni jaribu linalokushinda. Haoni jambo gumu ambalo linakufanya wewe kulia na kukata tamaa katika hiyo ulokuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa nafikiria nikasema, yaani pale inawezekana Musa akufika tu pale kwenye bahari ya Shamu angekuwa anatazama kuvuka. Inawezekana hata asingesimama na kulia, angesema Mungu fanya njia kwa sababu ndio ulitutoa kule. Fanya njia hapa tupite na sisi tunaweza kupita. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu bado mtazamo ulikuwa hawaoni kama tunaweza hapa tukavuka, waliona hapa tunashindwa, hapa hakuna kufaulu. Bwana Yesu asifiwe. Cha kwanza walianza kukata tamaa. Kukata tamaa ndio kulisonga mbele yao. Hawakuona ushindi katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hivyo hivyo watu wengi tulivyo, tunabaki kulalamika, tunabaki kulia na kuangalia hali tulizonazo, maisha tulionayo, tunashindwa kumwamini Mungu na kumwambia Mungu afanye njia katika hiyo tuliokuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hususan watu wengi, walokole wengi tunakuwaga tunakata tamaa, afu bado tunabaki kwenye ile hali ya kusema mlokole, yani ulokole wetu tunabaki, Mungu asante kwa hali niliyokuwa nayo, asante kwa hali niliyokuwa nayo, asante kwa mapito napitia. Hamna. Unaanza kubaki Mungu ndio umepanga katika hali niliyokuwa nayo, Mungu ndio umepanga nishindwe, nife. Mungu hajapanga ufeli. Bwana Yesu asifiwe. Hamna sehemu Mungu alopanga wewe ufeli. Hamna Mungu alipopanga wewe ulie.
Ila ni kwa sababu mtazamo wako umebaki hapo, unabaki kusema Mungu nisaidie, Mungu nimebaki hapa, mimi kweli nimeona kushindwa hapa, sivuki. Lakini ni mtazamo wako. Wewe unachotakiwa ni kusimama, anza biashara, anza jambo, fanya kazi, Mungu atafanya njia katika hali uliyokuwa nayo. Sio unabaki unasema Mungu asante, Mungu asante, na umaskini pale unabaki tu una hela, una nini. Mungu asante katika hali uliyokuwa nayo, asante katika ufanyi kazi, uinuki, uanze hata kulima, uanze kufanya chochote, unasema Mungu amepanga. Kweli Mungu amepanga ubaki katika hali ukiwa hivyo? Anzisha jambo, fanya biashara, fanya hiki, Mungu atafanya njia katika hali uliyokuwa nayo. Pale ulipoanzia anainua. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tunakoga sisi tunataka labda Mungu shusha hela, yaani ulie pale ndani unalia, afu Mungu ashushe hela kutoka mbinguni zishuke uanze kupata hela. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maisha walokole wengi tunakuwa tunaishi. Yaani tunabaki kama walokole sisi ni kuomba tu, kulala pale, Mungu atashusha hela kutoka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Sio hivyo. Hazishuki kwamba utazikuta mlangoni. Anza jambo, fanya kazi, afu mwambie Mungu katika hiki ninachokifanya nataka nikuone. Bwana Yesu asifiwe. Yaani fanya jambo kwanza, afu mwambie Mungu naanza biashara. Bwana Yesu asifiwe. Naanza kuuza matunda, naanza kuuza karanga. Anza hapa Mungu, nataka nikafungue duka. Mtazamo wako unaona wapi? Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kama ukianza kufanya biashara ya matunda ukabaki na mtazamo kwamba mimi naishia kufanya biashara ya matunda, hauoni duka mbele yako, hauoni supermarket mbele yako, utabaki katika hali uliyokuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unapopita kwenye tatizo haupaswi kujiangalia au kutumaini akili au fikra zako. Bwana Yesu asifiwe. Kikubwa unatakiwa kumtazama Mungu ambaye unamtumaini. Kusoma katika Mithali 3:5.
Kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 5, Biblia inasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaona usitumaini akili zako na fikra zako mwenyewe, mtumaini nani? Mara nyingi tunakuwa tunafika sehemu na kukata tamaa kwa sababu tumetumaini akili zetu. Wengine tunatumaini ndugu, umeishia kuangalia tu ndugu yako, umeishia tu kuangalia maisha yako, unatumaini fikra zako kwamba hapa ngoja nikomae kwa akili zangu naweza. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mwisho wa siku tunaishia kushindwa, na kikubwa tunakuja kuishia kukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna namna unaweza ikakufanya ushinde jaribu unalopitia kama mtazamo wako haujaona kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama umenielewa. Hakuna namna tunaweza kufanya ushinde katika hali uliokuwa nayo au katika jaribu uliokuwa nao kama hujaona ushindi kwenye maisha yako, kwa sababu hakuna namna ambayo itakufanya hapo ulipo uweze kutafuta solution ya kutoka katika ulichokuwepo kama hujaona ushindi, kama mtazamo wako hujaona ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hali uliokuwa nayo ukifika pale, kama hujaona ushindi mbele yako, hujaona kama naweza nikavuka, maanake utabaki pale pale kusema mimi nimekwama, nimeshindwa. Hautatafuta njia ya kutoka katika lile jambo ambalo unapitia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ili kuvuka na kufanikiwa, lazima uweze kusonga na kutoka katika hali uliyokuwa nayo. Kwanza uone ushindi, uone kuvuka kwanza, ndio unaweza kupata njia ya kuweza kutoka katika hali uliyokuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Soma katika Kutoka 32 mstari wa 19 hadi 24.
Kitabu cha Kutoka sura ya 32 mstari wa 19, Biblia inasema, hata alipoyakaribia malago akaiona ile ndama na ile michezo, hasira ya Musa ikawaka, akazitupa zile mbao mikononi mwake, akazivunja chini ya mlima.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona jinsi wana wa Israeli walivyokuwa, yani. Licha ya Mungu bado kufanya njia katika bahari ya Shamu, wao wakavuka. Yaani bado fikra zao hazikufanya kumwamini Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani bado Musa anaenda juu kusali kwa ajili yao pia, lakini wao wanaona akawia, hawakumbuki kusema labda Haruni, tumwombe we Mungu Musa anayemwomba tuweze kuvuka. Bwana Yesu asifiwe. Au waweze kufanya jambo, wao wanarudi kule kule, bado fikra zao zimefungwa, fahamu bado umefungwa, wanarudi kusema tufanye ndama kwa ajili ya kumwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hivyo hivyo watu wengi wa leo, yaani licha ya Mungu kufanya mambo mengi katika maisha yetu, tunapopita katika jaribu dogo linatufanya tunaanza kumnung'unikia Mungu, tunaanza kulalamika juu ya Mungu, mbona ufanyi, mbona hiki, mbona hiki, lakini tunasahau alifanya hiki, alifanya hiki, alifanya hiki. Lakini tunapopita kwenye jaribu dogo kwa haraka tunajikuta tunakata tamaa na kuacha kumwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi tunapokosa mtazamo wa ushindi inatujengea roho ya kukata tamaa ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maanake tunaposema tunapokata tamaa, maanake ndani yangu nimeona kufeli, nimeona hakuna njia tena ya mimi kutoka katika hali niliyokuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unapokata tamaa, maanake huoni njia, huoni kuvuka, wewe unaona kwamba hapa nimeshafeli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na mara nyingi hiyo roho ya kukata tamaa inatokana na sisi tunakuwa tunajitazama sasa sana wenyewe. Mara nyingi pia tunakuwa tunaangalia sana matatizo ambayo tunapitia na hali tuliyokuwa nazo, lakini pia mara nyingi ni kwa sababu tunakuwa tumemsahau Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana kama wewe unamwamini Mungu, hautakata tamaa, hautavunjika moyo, kwa sababu unajua hakuna jambo linaloshindikana kwake. Maanake unajua lazima atafanya njia katika hii hali uliyokuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwangalia katika kitabu cha Mathayo 18 mstari wa kwanza utakuta habari za kadhi dhalimu pale. Biblia inasema alikuwa hamjui Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 18 mstari wa kwanza. Biblia inasema alikuwa yeye hamjui Mungu, lakini yule mwanamke alikuwa akimwendea akitaka haki yake. Bwana Yesu asifiwe. Katika kila siku alikuwa anafuata, anaenda anamwendea akihitaji kupata haki yake. Inawezekana hata alikuwa anatukanwa, inawezekana alikuwa anapigwa, anafukuzwa, kwa sababu Biblia inasema alikuwa hamjui Mungu yule kadhi dhalimu, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Lakini bado yule mwanamke hakukata tamaa kudai haki yake. Bwana Yesu asifiwe. Bado alizidi, manake alikuwa anatazama, lazima nipate ushindi hapa, lazima nipate ninachokitaka. Mara nyingi walokole tunakuwa tunakata tamaa haraka katika kutafuta kile ambacho tunakihitaji, ambacho tunatakiwa kupata, tunakata tamaa kwa wepesi, alafu tunabaki kusema namwachia Mungu. Endelea kumwachia, utakufa katika hali uliyokuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hali unatakiwa ufanye juhudi. Bwana Yesu asifiwe. Chukua bidii katika kufanya hiko. Chukua bidii katika kutafuta kile unachokihitaji. Yaani katika siku moja tu unaanza biashara, imefeli. Unaona, unaanza kwanza ni mwenyewe unakuta tu unakuta anaanza kufanya biashara tu kwanza anakata tamaa, sijui itaenda, sijui itasonga, ngoja niende tu. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi kuvuka. Kama unaanza biashara sema naanza na nitatoka. Bwana Yesu asifiwe. Ona kushinda, kwa nini uone kufeli? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtazamo wako ndio unaojenga ushujaa na uhodari ambao utasababisha kushinda katika kila jambo. Bwana Yesu asifiwe. Utasoma katika Yoshua 1:8 mpaka 9. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia mtazamo wako huwa unajenga ujasiri ndani yetu na unaondoa hofu. Bwana Yesu asifiwe. Utasoma katika Mwanzo 15 kuanzia mstari wa kwanza. Pia utasoma Kumbukumbu la Torati 1:21, Waamuzi 4:18. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tusome Wafalme wa Pili 6 mstari wa 16 mpaka wa 17.
Wafalme wa Pili sura
Mstari wa 16 mpaka 17.
Biblia inasema, akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Elisha akaomba akasema, Ee Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho yule mtumishi, naye akaona. Na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hapa wakati Elisha alikuwa akitafutwa, lakini alipokuwa na watumishi wake, wakati wamezungukwa na jeshi la mfalme wengi wakitaka kuuliwa, lakini Elisha yeye hakuwatazama lile jeshi. Watumishi wengine walikuwa wanaona lile jeshi lililozunguka kule la mfalme, wanaona hapa hatutoki. Bwana Yesu asifiwe. Yaani watu walikuwa wanaona hapa hatuchomoki, lakini Elisha alikuwa na mtazamo wa tofauti. Yaani yeye akaona walioko upande wao ni wengi kuliko wale waliowazunguka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika hali uliyokuwa nayo yoyote, lazima uwe na mtazamo wa tofauti. Kama wengine wanaona kushindwa, wewe lazima uone kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Kama wengine wanaona kufeli, wewe lazima uone kufaulu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati toe shuhuda kidogo tu, wakati nikiwa shuleni advance, ni sehemu ambapo niliona maisha ya shule magumu sana. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi kile nilifika wakati nasoma, sasa nilifika pale mtihani wa kwanza nikakuta yani sielewi, pigwa huko yani, ujue umezoea labda kidogo, unaona kuna mwanga unaweza ukafaulu, unafaulu faulu. Sasa nifika kule mtihani wa kwanza najikuta nipo huko yani umetupwa yani umefeli, hata division 2 ile sina. Nikasema Mungu wangu hii nini? Lakini haikutosha. Nipige mtihani wa kwanza wa form 5 mpaka mtihani wa mwisho, yani nakuja kumalizia form 5 yote, nilikuwa sijawahi kuionja division 2. Nisiwe muongo. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa sijawahi kuiona division 2 shuleni kwetu hata kidogo. Lakini bado nilikuwa nikikaa na wenzangu hivi, mimi nawaambia mtihani wa mwisho ninawani, siogopi. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tuna na tulikuwa tunaita fiesta. Tulikuwa tukienda pale tunachapwa, yani waliofeli waliopata chini ya zile division 2 tunaitwa mbele ya wanafunzi wengine wote, mnachapwa bakora. Bwana Yesu asifiwe. Mnapigwa. Kwa hiyo tunaona tunasema tu tutavuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani darasa letu la PCM walikuwa tunapigwa karibia darasa zima, yani lile watu wawili au watatu ndio walikuwa wanapona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tena hao ni yule ambaye alikuwa anajua yule ndio kipanga kwa hesabu yani. Unakuta ndo kapona. Lakini wengine wote unakuta tunachapwa. Lakini moja ya kitu ambacho pia ile darasa ilikuwa inanifurahisha kwa sababu tulikuwa tunasoma mwisho wa siku, yani tulikuwa tunachapwa alafu tunawaambia tutaona sisi na nyie nani atafaulu NECTA. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tulikuwa tunawaambia sisi tuachieni NECTA, nyie ya ndani tunawaachia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini NECTA sisi tuachieni. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtazamo wao ulikuwa unanifurahisha. Lakini ukija kuangalia hata mtihani ule wa mwisho waliokuja kupata division 2 PCM ni watu watatu katika watu 36. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maneno ambayo walikuwa yananena kila siku darasani ni kweli yalitimia. Mtazamo wao ulikuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nakuonyesha pale ilifika sehemu nilikuwa naona sasa nimekata tamaa. Sasa naona kama huu mtihani wa mwisho sijui, yaani nakuaje? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka kipindi kile naambiwa bwana, umepangiwa jeshini, nikasema bora niende tu, matokeo yanikute nikiwa huko jeshini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna hali unapitia unakuta unaona kabisa bwana, hapa kuvuka sasa. Lakini kumbe unabidi mtazamo wako badilike, uone ushindi.
Yaani sisi pale tulikuwa vile tunachapwa, tunafanya nini, haikutosha. Darasani ulikuwa unakuta mtu amekaa mpaka saa 8, yani saa 9, saa 10 bado mtu anasoma, alafu anaenda anaoga, anarudi darasani. Bwana Yesu asifiwe. Ile hali iliwafanya wapate nini? Hasira. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wenzetu hao walikuwa wanabweteka kwa sababu walikuwa wanaona mitihani ndani ya wanafaulu mingi, wakawa ize, wanaona tutatoka, tutatoka. Lakini sisi mwalimu wetu wa hesabu alikuwa anatunga mitihani, yani kweli unasema huu mtihani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa katika hali unaopitia haupaswi kukata tamaa au kuvunjika moyo, ila unatakiwa kufanya juhudi kusonga kutoka katika hali unayokuwa nayo. Chukua bidii. Bwana Yesu asifiwe. Chukua bidii, usiridhike. Yaani sisi kingi kinachotuumiza watu wengi wa Mungu ni kuridhika na hali tulizokuwa nazo, kuridhika na maisha tunayoishi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jitahidi, fanya bidii, badilika. Badilisha mtazamo wako ili uweze kutoka katika hali uliyokuwa nayo. Na mara nyingi sana tunakuwa tunabadilika mtazamo, tunakuja kukumbuka na kubadilika baada ya kufika kwenye tatizo, yani imeshafika, tushapoteza muda mwingi, tushafika katika kilele cha ile tatizo kwamba yani tumesha struggle sana, ndio tunakuja kumkumbuka Mungu na kurudi. Bwana Yesu asifiwe. Leo nakuta tumeshahangaika, hata ukiangalia wanaenda kwa waganga, wanafanya nini? Baadaye kabisa ameshazunguka kwa waganga, amezunguka wapi, ndio anakuja kurudi. Hebu nende kwa mtumishi wa Mungu nikaombee. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tumeshapoteza muda mwingi. Kwa nini upoteze muda? Hebu muamini unayemtumikia. Simama katika madhabahu yako hapa hapa. So unahangaika, mara ufuate mafuta, ufuate sijui kikombe, sijui ufuate nini. Amini madhabahu uliokuwepo. Hii madhabahu ndio ina ushindi wako. Bwana Yesu asifiwe. Hii madhabahu ndio ushindi wako ulipo. Yaani hapa ndio jina lako lilipo hapa. Kwa uweze kuvuka. Yaani ukiacha hii madhabahu uende popote pale, hauwezi kupenya, utarudi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hapa ndio jibu lako lilipo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa simama katika madhabahu yako ukimwamini Mungu unayemtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Ukiamini madhabahu ambayo umewekwa, hebu badilisha mtazamo wako. Mwangalie Mungu, angalia ukuu na uweza wake jinsi anavyofanya. Afu angalie tatizo unalopitia na mambo ambayo Mungu anayafanya yanalingana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini ukate tamaa? Kwa nini uvunjike moyo wakati unamwamini Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tasoma Mathayo 6 mstari wa 30 mpaka 31.
Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni, je, hatazidi sana kuwavika ninyi, enyi wa imani haba?
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hapo kujifunza kama Mungu anaweza kuvisha majani ya kondeni na hivi vyote vilivyopo, wewe ni nani ashindwe? Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni nani ashindwe kukuhudumia, ashindwe kufanikisha? Sema sisi tunabweteka, yani tunakaa tu tunalala, tunasema Mungu fanya, Mungu fanya njia, fanya jambo, umelala ndani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu badilisha mtazamo wako, uchukue hatua katika hali uliyokuwa nayo. Lakini pia tutamalizia katika, utasoma mwenyewe Wakolosai 2:2, pia tutamalizia katika ile Wakolosai 3 mstari wa 10.
Mkivaa utu mpya unaofanywa upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeumba.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona anakwambia mkivaa utu upya unaofanywa upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyewaumba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunabidi tuvae utu upya, tupate fahamu mpya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Iweze kukuvusha katika hali uliyokuwa nayo, uweze kufanya jambo, uweze kusonga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ili tufanikiwe, lazima kikubwa kabisa Tumjue huyu ambaye tunamtumikia, tumjue tunayemwamini, alafu pia chukua hatua. Bwana Yesu asifiwe. Chukua hatua. Amina. Mungu awabariki sana.